Ndugu wapenda kheri unaonitizama, na ambao kwamba mmesimama kwa muda mrefu na charity yetu ya Al-Yatim Project Group. Hapa nilipo ni sehemu ya mashambani. Nimekuja mimi leo kuja kuwafikishia watu maji kwenye kijiji kiliyoko hapo mbele. Lakini hapa nilipo ni sehemu ambapo kwamba ndipo wanapochota wao maji. Na maji haya usiajabu ya kwamba ndio maji ya kunywa, ndio maji ya kufulia, ndio maji ya kupikia, ndio maji ya kuogea, bali hata wanyama na wao pia wanatumia maji kama haya. Ni hali halisi ambapo kwamba kwa mara nyingi tumewahi kuwaonesha hali kama hii, lakini nawaonesha tena na tena na tena ili tufahamu ya kwamba kwenye neema tulionayo tusikufuru kwa neema tuliopawa na Mola wetu, bali tushukuru kwa neema tulizopawa na Mola wetu. Na kusudia nini nikisema haya? Watu wako kwenye dhiki na watu wako kwenye shida. Maji haya mimi na wewe hatuwezi kunywa. Tukinywa ima itakuwa sababu ya sisi kuwa wagonjwa au sababu ya sisi hata kufariki. Kwa ajili hiyo tuwaombe sana ndugu zetu dua kwa Mungu awanusuru na Mwenyezi Mungu awatolee sababu ya kuweza kupata hata maji, ambao kwamba maji ndio uhai katika ulimwengu na katika maisha ya mwanadamu na hata mnyama. Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, Hifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko sehemu ya Mihingoni Kizurini, tumekuja leo katika masiku matukufu haya, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, kuja kuwafikishia ndugu zetu ambao kwamba wana shida ya maji. Wingi wao wako kwenye saumu, kwenye kufanya ibada ya kheri kama hii, lakini tatizo la maji huku ni tatizo sugu kama tunavyoeleza kwa siku zote. Lakini alhamdulillah leo tumekuja kuwafikishia gari moja ya maji ambao kwamba amana kama hii yatoka kwa sister from Dubai. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake pale alipopunguza, Mwenyezi Mungu amzidishie, Mwenyezi Mungu amlipe kwa ile nia yake aliyoitia, na vile vile kwa ile alilolifanya iwe katika amali njema alizozifanya katika siku njema kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa niko na mmoja kati ya wakaazi wa eneo kama hili, tutamkaribisha na yeye atupe neno la shukurani. Karibu.
Tumeshukuru sana wakazi wa Kizurini Mihingoni, tuko na tatizo la maji, lakini sasa tunashukuru Mungu awabariki, awazidishie kwenye mmepunguza. Tumeshukuru sana kwa kupata maji, kwa sababu huku tatizo la maji ni kama donda sugu. Tumeshukuru tena sana sana sana, mbarikiwe.
Asante sana, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola wa